Silaha kuu ya kumpinga shetani. Tumeona watu wengi wakizungumza habari za kumpinga shetani, atakukimbia. Pingeni shetani, atawakimbia. Sasa kumpinga shetani, silaha kubwa unayoweza kuitumia ukafanikiwa kumpinga ni ujasiri.
Sura ya 15 mstari wa 11. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
Ambalo sasa tunaliona hapa, alizingatia moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, ni watumishi wangapi wako nyumbani kwa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi niko mahali hapa nateseka kwa njaa. Mimi nitaondoka, nitakwenda kwa baba na kumwambia, baba, mimi nimekosa, angalau niwe kama wale watumishi, maana watumishi wa baba chakula wanapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwana mpotevu alipoteza kila kitu alichokuwa nacho, ila akakumbuka kuna kitu kimoja amebaki nacho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pesa alipoteza, mavazi yalikuwa yameisha, maisha yake yalikuwa magumu, inawezekana afya ikawa tayari imeshayumba, lakini akakumbuka mimi ni mtoto wa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pamoja na hali hizi ambazo ninaona zinanikumba mimi, akakumbuka jambo moja tu, mimi ni mtoto wa tajiri. Kama kuna silaha kubwa ambayo shetani anaitumia mpaka unaona kanisa la leo linashindwa kusonga mbele, shetani huwa anaingiza hatia ndani ya mioyo. Wewe hustahili, wewe sio wa kumwita Mungu, wewe sio wa kwenda mbele za Mungu, wewe sio wa kuomba Mungu akasikia, wewe sio wa kufanya jambo lolote Mungu akaona. Kwa hiyo anapokuingizia ile hali, ndio wengi unawaona wanakimbia kanisani. Anasema mimi kwa hivi nilivyo, Mungu hawezi tena kunitazama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi sistahili tena. Kwanza mimi neno likihubiriwa nakuwa na usingizi. Sasa nastahili vipi kwa Mungu mimi? Mimi jana nimelala mpaka asubuhi hata sikuomba. Nastahili nini mbele za Mungu mimi? Hiyo ndiyo hali ambayo shetani akitaka kumpata mtu yeyote kumuingizia hatia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema wewe ustahili. Lakini silaha ya ushindi tutaziangalia kwa watu wote, wote wengi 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 waliofanikiwa. Wote waliofanikiwa walikuwa jasiri kwenda mbele za baba yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna ile hali ya kusema ni kweli siwezi kuomba ipasavyo, lakini mimi naenda kuomba. Ni kweli siwezi kufunga kama askofu fulani, lakini kwa kweli leo mimi nafunga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima mtu awe na ujasiri wa kusogea mbele za Mungu. Huo ndio ushindi, ndugu zangu. Wote unaoona wanaacha wokovu, wote ambao unawaona wanarudi nyuma, wote ambao unaona wanapotea, ni kwa sababu shetani anawaaminisha ya kwamba Mungu hawezi kuwatazama tena, Mungu hawezi kuwaangalia tena. Yaani, kwa maana nyingine anawaingizia hali ya hatia kwamba wewe sio wa kumkaribia Mungu. Mungu ni mkubwa sana na wewe ustahili kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa na ikiingia tu ile hali, uoga unaingia. Unamwona Mungu ni kitufe fulani chenye kutisha, ukikikaribia kitakupiga kofi moja ufe. Unamwona Mungu ni jitu limekukasirikia, yani linakutafuta kila mahali likuangamize. Na huku shetani anaendelea kuambia jifiche, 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 jifiche. Ah, yani Mungu wewe huwezi kumkaribia wewe, wewe ustahili wewe, wewe ustahili wewe. Na ndio maana unaona mtu akishaingiliwa tu na shaka fulani kwamba mimi, unaona anakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa silaha ya kusonga mbele, kusonga mbele, kwenda mbele ni silaha ya kusema Mungu ni baba yangu. Nimezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Nimezaliwa kwa neno la Mungu lisilokufa. Nimezaliwa mara ya pili, sifi.
Tena. Mungu ni baba yangu. Nitaondoka kwa unyenyekevu, nitaenda nitamwambia Bwana, siwezi kuomba masaa 4, niwezeshe. Nitaondoka kwa unyenyekevu, nitamwambia Bwana, siwezi kufunga siku 2, niwezeshe. Nitaondoka kwa unyenyekevu, nitamwambia Bwana, ninajitaka na mimi niishi maisha ya utakaso kwa viwango vinavyosikia Mungu unataka. Mungu akiona ndani yako ujasiri wa kumkaribia, ujasiri wa kumwendea, anasema naam, ametambua kwamba ni mwanangu, anakutia nguvu. Sasa hapo unaona alizingatia, sema alizingatia. Baada ya mateso mengi mengi, alijiona kweli sifai, sina maana tena, siwezi kurudi kwa baba, kwa hiyo niende tu nikawe mtumwa. Akaenda kuwa mtumwa wa matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku bado baba yake akimtazama anasema mwanangu angerudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sasa hivi kuna watu ambao Mungu anasema huyu mwanangu hatajua hawezi kufunga, lakini angesema leo nataka kufunga, mimi ningemwezesha huyu. Kama huyu mwanangu angesema mimi kabisa najijua hali hii, mimi nataka niweze nifike mahali niweze kupokea nguvu ya kukemea pepo, huyu ningemwezesha huyu. Angesema mimi naenda kuombea watu wasipopona, mimi naenda kuombea wagonjwa, mimi ningemwezesha huyu. Baba yuko tayari hata sasa hivi anasema angechukua tu hatua moja, ya pili ningefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa amepigika akafikiri wale matajiri wa huko ni sawa na tajiri baba yake. Tajiri Mungu sio tajiri shetani. Utajiri wa shetani una mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatumikishwa bila chakula, akapata mateso mpaka akakumbuka ni heri niende kuwa mtumwa wa baba yangu, sio mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukimkuta mtu Freemason, mwambia Bwana Yesu anakupenda, anaanza kujumlisha, anasema kafara nilizotoa, nimemuua mama, nimemuua mdogo wangu. Mimi Mungu ni Mungu kwanza anavyonitafuta saa hizi. Anajua jimungu liko linamtafuta kila mahali. Kumbe maskini ya Mungu kama wangejua ni swala la kusema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu, nitamwambia, sema nitamwambia. Hadi leo kushinda silaha hiyo. Usione watu hawaji kanisani, wana hofu kwamba Mungu ni kitu kikali, kitaniangalia mara moja, wewe umetoka wapi? Wewe si ndio jana umefanya haya? Kwa kitanikimbiza. Kumbe Mungu yuko anasubiri. Nani anataka nimwezeshe kutenda miujiza? Nani anataka kuwaponya watu? Nani anataka kuchukua ujasiri wa kuwafungua watu mapepo? Ukichukua ujasiri, mimi siwezi, nitakwenda nitawaombea. Mungu anatenda kupitia mtu jasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujasiri. Yaani mtu yoyote ambaye atang'ang'ania Mungu, Mungu hawezi kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Silaha ya kwenda mbali ni kung'ang'ana na kumwambia Mungu. Usiwe na hofu ya yaani, kama tungekuwa na basi uwe na hofu ya kumkaribia shetani. Maana kweli ni muuaji, kweli ni mchinjaji, kweli ni mharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule muda kidogo ambao unasema yaani nimelala sana na saa hizi hata nikiomba Mungu hawezi kusikia. Ngoja tu niondoke. Yaani mimi hapa nishakuwa mpagani. Ule muda wa saa unafikiri umeamka saa 12. Alafu nasema hivi hapa nikisema nianze kuomba hadi saa 1, kwanza Mungu hawezi kuniangalia. Ule muda ungepiga magoti kwamba Bwana Yesu, ni kweli nimelala usiku wote, lakini niamka hii saa 12. Angalia Bwana, nina nusu saa, na katika hii nusu saa Bwana, ninaomba Roho Mtakatifu unitie nguvu. Ukaomba au ukawa na ujasiri wa kusema na baba yako, ile nusu saa ingekubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Angalia neno la Mungu hapo kwenye Zaburi. Nafikiri Zaburi ya 32. Zaburi ya 32, angalia mstari wa 6. Anasemaje?
Kila mtu mtauwa akuombe wakati unapopatikana.
Rudia.
Kwa hiyo kila mtu mtauwa akuombe wakati unapopatikana.
Inawezekana kabisa ukijiangalia unasema sina muda wa kuomba. Kwa hiyo siwezi kuwa mimi mtu wa Mungu. Niendelee tu na maisha yangu. Watu wa Mungu wanaomba. Mimi Nimechoka, ninalala, ninaamka, naenda kazini, nimechoka. Jumapili mimi ndio manguo yamejaa hapo, natakiwa nifue. Mimi naweza nikawa mtu wa Mungu mimi? Lakini Biblia inasema kwa hiyo mtu yeyote mtaua akuombe wakati unapofanya nini? Ule muda ambao utausema huwa ufai, ule ule akipiga baba, Bwana Yesu, niko mbele zako, Mungu anasikia kwa ukubwa unaostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe na hofu ya kumkaribia Baba. Shetani silaha yake kubwa ni hatia, kwamba wewe hustahili tena, ili afanye nini? Ili akupate. Maana hustahili, lakini kwake unastahili. Sasa ukishaanza kusema mimi sistahili kwa Mungu, anakwambia njoo huku kwangu ndio unastahili, huku. Huku kwangu ndio unastahili. Na ili akupate lazima akuingizie mashaka kwamba wewe haustahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanafunga masabakavu huko wewe. Wewe utaweza hata kufunga. Wewe hata kutwa moja tu huko hoi. Wewe rudi zako nyuma ukale bata. Wewe mbinguni huwezi kuingia wewe. Lakini Biblia inaongea. Mungu unaweza ukamuomba hata ukiwa ndani ya daladala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Bwana Yesu, niko ndani ya daladala hapa. Na ninakuomba Bwana, unitie nguvu, unitetee, unipiganie. Bwana, kumbuka agano lako na mimi. Nimekwambia wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hilo agano Bwana likaendelee kuwa imara. Maana ninajua yule muovu aniangalie. Ukapiga maombi ndani ya daladala, Mungu Baba anayasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angalia shetani atakavyo, kwanza humu ndani ya daladala. Unaweza kuomba ndani ya daladala wewe? Mungu hawezi kusikia daladala yenyewe ili imejaa wazinzi humu, ukiomba Mungu anasikia. Unabaki sasa, mwisho wa siku anakuambia hebu angalia kule mbele kwanza ukasikilize kwanza nani. Bongo Flava pale. Wewe huwezi kuomba wewe. Sasa unaanza kuangalia Bongo Flava, unamkuta pale nani yule? Yuko zake anaendelea zake na mambo yake. Diamond. Sijui na nini. Unaona wimbo wa zamani kabla siokoka ulikuwa nikupeleke nyumbani. Usitukale mimi na wewe si mashela ni vice. Kwa ameshakuteka. Kumbe ule muda ungekuwa jasiri ukasema baba yangu yuko na subiri niongee naye. Baba yangu ana haja ya kusikia neno moja kutoka kwangu. Baba yangu ananipenda, hebu niseme naye. Mungu angechukua utukufu huo muda ambao unasikiliza hiyo Bongo Flava. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kumwogopa Mungu. Siko mbali. Kwa kusema kweli Mungu tu ameona, anisamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe tu anaona, Mungu mwenyewe. Kwa kusema ukweli, taenda tu kulala. Hebu tu nipumzike, tafanya kesho. Wewe nisikilize, kesho sio yako. Nafikiri Luka sura ya 18 pale. Mstari wa 9 hadi wa 14 pale. Utaona pale wanakwenda mbele za Mungu. Huyu mmoja anasema mimi kila siku naenda kwa Mungu mmoja. Hata na zaka napeleka. Na hata hivi sasa nimefunga. Yaani Mungu mimi sina shida naye. Akaingia hana shida. Mwingine sasa magulumbasi. Yaani mimi kwa hivi nilivyo, Mungu alivyo mtakatifu simfai. Kwa hiyo akaingia kwa kwenye. Kwanza nilikuwa na wazi niende. Hivi kwanza nikienda tu pale unabii unatoka. Wewe una dhambi nyingi sana. Alivyoingia, Biblia inasema akakaa nyuma kabisa na wala hakusubutu hata kutazama mbele madhabahuni. Akainama, akamwambia Baba, Baba, nimekosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitengeneze, nikufae. Huyu mwingine kwanza alipomuona anaingia akasema, huyu mtoza ushuru leo amepotea njia. Mtoza ushuru na kanisa wapi na wapi? Anakuja kuninajisi mimi huyu. Akasema, afu unajua baba mimi kama yule. Yule hana kitu. Mimi hapa kila siku nafunga mara mbili kila juma. Mimi natoa zaka na zabihu. Mimi nini? Mimi kama yule. Jinga jinga amepotea njia yule. Kwanza huyu sio kwao yule. Mimi ndo mtoto wako. Mungu akasema yule mfarisayo alitoka pale akiwa amehesabiwa hatia mbele za Mungu. Na huyu ambaye sasa Mungu Akatoka amehesabiwa haki. Kuna wakati utaingia kwenye mkesha hali mbaya, utatoka umehesabiwa haki. Kuna wakati unaanza kufunga ile saa 2 tu asubuhi, yaani tumbo lina njaa kama ya siku 7. Ukiendelea unatoka umehesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni swala la ujasiri. Yaani kama kuna silaha ya kufika mwisho salama, sema Mungu ni baba yangu, tena ananipenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananipenda sana. Hiyo ni silaha. Waulize hawa ambao leo wamekuja kajaja, mkesha huu alikuja, akizuka unasema asante Yesu, akipotea hata upigi simu, unajua sana mambo mengi. Mfuatilie nini shida, atakwambia. Ikifika muda wa mkesha kwanza shetani ananiambia piga kwanza miao mitatu kwanza hiyo inayokuja. Piga apiga wa pili, kufa anaambiwa hii hali wewe utakesha wewe. Wewe kisha wewe unaenda kusumbua watu. Analala. Analala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nani awe na ujasiri kama huu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani? Ni sababu ni kitu ambacho ndio sababu tosha mbele za Mungu. Mimi ninajua sijafika pale, lakini ninataka kufika pale. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni yangu, naanza kufuata. Unakuwa kama Petro alipoweka ujasiri wa kumwambia Bwana nikufuate huko juu ya maji, sema njoo. Akaweka ujasiri, mimi naenda, akashangaa yuko juu ya maji. Akasema bwana, yaani maji au mkeka. Akasema hatari. Kwa sababu aliweka ujasiri kwamba huyu Yesu alivyo mwema hawezi kuniacha nizame. Yesu anavyonipenda hawezi kuniacha. Lazima ufike mahali useme Yesu anavyonipenda hawezi kuniacha nizame. Hofu inaondoka, ujasiri ukiingia, unapenda hata mahali ambapo usingependa. Unavuka usipovuka. Watu inaweza katokea kisulisuli cha kanisa kikatikisa pu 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 pu. Unashangaa kile kisulisuli kinaisha. Watu wote wako pale pale. Shetani ndio anapotea, yupo kila mtu. Kwa nini? Roho ya ujasiri. Fikiria kama ile iliyotokea kwa Gwajima. Ungekuwa wewe mwenzangu na mimi pale ungerudi. Kwanza wameingia mpaka pigwa virungu vya kuwatosha. Siku ya pili virungu vya kuwatosha. Leo walipofunguliwa kanisa wamekuwa wengi kuliko walivyoondoka. Hivi umeelewa? Hivi umeelewa? Ni swala la kumjua Mungu ndilo litakalo kusimamisha. Anasema sisi si watawala wa imani yenu, bali tu wasaidizi wa furaha yenu. Maana kwa imani yenu wenyewe mnasimama. Korinto wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kwa imani yenu wenyewe. Angalia Wakorintho wa pili 1:24 kama unaweza. Umefika. Si kwamba tunatawala imani yenu, bali tu wasaidizi wa furaha yenu. Maana kwa imani yenu mnasimama. Hivi umeona hilo neno?